Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana tumepata matokeo ya ushindi na kuelekea robo fainali. Lakini Salome, leo na rai yangu kama mwanachama na mshabiki wa Simba kwamba sisi Simba tulikuwa mwenyeji wa mchezo.
Yes, wa mchezo.
Sisi tulikuwa na maamuzi ya kuchagua uwanja. Unajua sisi uwanja wetu wa nyumbani ni Isamuhyo.
Yes.
Sasa kwa maoni yangu ingependeza sana kama tungecheza hiyo mechi Isamuhyo, na sababu ngoja na sababu yake.
Ratiba.
Unajua ukisema ratiba, sisi Simba tunatumia usafiri wa ndege ambao hauchoshi. Simba ni brandi kubwa, ni taasisi kubwa. Mimi na sababu ya kusema hivi na sababu yake, kwa sababu unajua uwanja wa Sheikh Amri Abeid una mabonde.
Sababu gani mama?
Huo ndio ukweli kwamba una mabonde, mpira hauchezwi ile unavyotaka timu icheze, mpira unadunda. Lakini laiti mpira ungechezwa Isamuhyo, hiyo timu ya Mavunde ambayo tunasema jana hatukucheza na timu moja, tulicheza na timu hizi mbili, Dodoma Jiji na Nyuma Mwiko.
Dodoma Jiji. Mbili. Kwa nini mlicheza na timu mbili?
Dodoma Jiji inaeleweka ni Nyuma Mwiko, Mavunde ni mjumbe katika kamati ya Yanga, Nyuma Mwiko.
Ah, mi
Kwa hiyo moja kwa moja kitu kiko wazi kwamba Dodoma Jiji ni tawi la Nyuma Mwiko, sawa bana. Kwa hiyo tunakuja katika hiyo mpira kwamba ingekuwa vizuri tungecheza Isamuhyo, hao watu tungewatandika zaidi.
Mna mechi kesho kutwa dhidi ya Fountain na ni huko huko uwanja wa Arusha.
Sawa. Pamoja na hiyo narudia kwamba sisi tunatumia usafiri wa ndege. Unajua sisi tuangalie kwamba penye advantage tunayo wapi, sisi tulikuwa wenyeji eh? Kwa hiyo kama tungecheza Isamuhyo tungewapiga sana hao watu kutokana, yani hazijatosha hao watu tungewakumuta hata sita saba kama tungecheza Isamuhyo.
Tatu hazijatosha.
Ndio maana nasema kama tukiwa na advantage ya kuwa na uwanja wa nyumbani tuchezee kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Ndio maana yangu kwa kifupi yeah.
Kuelewa. Lakini performance ya timu yako kwa ujumla umeionaje? Kwa sababu tumeshuhudia hivi karibuni mmetoka kutoa sare na Azam FC, mkatoa dhidi ya TRA mkabana mbavu, hiyo ni kwenye ligi kuu, lakini hapo jana mmeweza kupata ushindi mnono mabao 3-1.
Umeniuliza swala zuri sana. Unajua Salome, ndio hiyo mimi huwa kila siku naongea kwamba katika uchezaji au katika kuleta matokeo tuwe na consistency, yani tuwe na mwendelezo, tuwe na mwendelezo ule ule, sio mechi moja tuna perform tunacheza vizuri afu mechi inayofuata tuna drop.
Mwendelezo.
Hiyo Simba sisi hatutaki. Sisi tunataka ule mwendelezo uwepo, kwamba tuwe tunashinda muda wote. Sawa, timu mpira una matokeo matatu, lakini kutokana na ugumu wa ligi yetu, kutokana na ushindani ambao upo, ndio maana inatakiwa tuwe na mwendelezo, sio mechi moja una drop, mechi moja unaonyesha performance, hiyo inakuwa ngumu sana.
Yes. Performance
Unajua wakati mwingine Salome, niwe mkweli leo, mimi binafsi Simba inapocheza roho inakuwa juu, roho inakuwa juu.
juu,
Yaani unajua Simba kama Simba tunapenda dakika 15 dakika 20 tumeshapata matokeo ili tunatulia, lakini tunakuwa na pressure. Kwa mfano mechi ya jana dakika pressure juu mpaka dakika 90 eh?
pressure juu,
Kwa sababu gani? Leo dakika 10 tu tumefungwa Salome eh?
imefungwa, yes.
Sasa hapo kuna kazi ya kurudisha na kufunga goli la pili, kwa sababu hii ni mtoano eh? Lazima matokeo yapatikane. Ndio hiyo tunasema kwamba tuwe na mwendelezo. Hicho mimi naomba sana.
Eneo la ushambuliaji la Simba limekuwa kama changamoto. Mechi za nyuma tumeshuhudia nafasi nyingi zinatengenezwa ila umaliziaji umekuwa ni tatizo. Hapo jana Selemani Mwalimu ambaye watu walikuwa wanaona kama hatoshi hivi karibuni, jana amefunga magoli mawili. Umeona eneo lenu la ushambuliaji limeanza kuimarika.
Unajua Selemani Mwalimu ni striker mzuri, niliongea hilo Salome baada ya mechi ya Azam kwamba Selemani Mwalimu ni striker mzuri, Ila anakosa umakini, anakosa umakini, Lakini ni striker ambaye sisi tunamtegemea.
Umakini.
Ni striker ni mzuri, anajituma na anajiposition vizuri, huo ndio ukweli. Lakini kilichokuwa kinamuumiza ni kwamba umaliziaji ulikuwa hana umakini, lakini hicho kilio chetu yeye amekisikiliza. Tulimwambia bana, uwe makini katika umaliziaji. Ndio hicho alichofanya jana, kwamba jana alipopata chansi zote alizicreate na kuzitumia.
Amekifanya.
Kwa hiyo mimi namkubali, ndio hicho sisi tunachohitaji kwamba awe makini katika umaliziaji.
Na ndio mnachokihitaji wana Simba.
Unajua sasa hivi Salome, yule ndio striker tunamtegemea, hatuna striker mwingine. Kwa hiyo sisi wote tunamtegemea yeye kwamba atuletee matokeo, na jana nampa hongera yake kwamba amefanya anachotakiwa kukifanya sana kabisa.
Na mlichokuwa mnakihitaji wana Simba.
Ndio.
Tuende kwa golikipa Tanja Kasali. Kelele zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Simba kuona kwamba wameanza kumisi Musa Pinpin Camara, kuona kwamba ana makosa mengi ambayo yanaweza kuigharimu timu. Hapo jana pia ananyoshewa kidole, lakini pia makosa ya mechi za nyuma. Unazungumzaje performance ya golikipa Kasali?
Unajua Salome, mimi sipepesi macho, mimi niko straight kwamba Kasali anafanya makosa mengi sana, hasa katika mipira ya close range shots, mipira mirefu ambayo inakuwa direct. Anafanya makosa sana, anashindwa kwanza kujiposition yeye mwenyewe wakati hizo free kick au nini mipira ya mbali zikipigwa, Salome, anakuwa mbali na lango lake, yani anakuwa mbele sana, anakuwa unajua, wakati free kick inapopigwa inatakiwa kwamba abane na posti acheze, yani kwenye ule mstari wa goli eh? Sasa anakuwa mbali, hicho ndio kinamkosti. Ndio maana mi wakati mwingine nasema mimi namwona Abeli ni mzuri kuliko Kasali.
Abeli ni mzuri.
Abeli ni mzuri kuliko Kasali. Abeli anajiposition vizuri, huyu katika free kicks ndo anatuletea shida, na hii sio jana mara kwanza, imeshatokea na Pamba Jiji tulivyocheza nao. Kwa hiyo kosa hii anajirudia. Kwa hiyo inachotakiwa kwamba yeye inatakiwa ajiposition, asikae mbele ya lango zaidi. Laiti kama jana angebana posti, alikuwa na uwezo kupunch ule mpira na kutoa.
Ule mpira.
Ilikuwa kitu wazi kabisa, lakini kutokana na kosa yake imegharimu timu.
Kwa hiyo we pia uko ni mmoja wa watu ambao wanatamani kumshuhudia Pinpin Camara akirejea, kwa sababu tunafahamu bado yuko Tanzania na bado anafanya mazoezi na klabu ya Simba, sema tu kwenye ule mfumo bado hayumo.
Pinpin Camara mimi namkubali, ana foot. Unajua hiyo nimesahau kukuambia kwamba Kasali hata footwork hana. Kasali hata footwork hana. Juzi mechi na Azam tulivyocheza nao alifanya makosa mengi sana katika footwork. Kwa hiyo mimi Pinpin Camara yuko vizuri kwa kupunch zile kama hizi set pieces pamoja na footwork ni perfect kabisa, namkubali.
Turejee kwenye ligi na nafasi yenu namna mlivyo pamoja na wapinzani wenu. Mnazidiwa alama 8 hivi sasa, nyie mkiwa na mchezo mmoja mkononi. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana kukata tamaa kwenye ubingwa mapema kabisa sasa hivi kwenye ligi, ikionekana kwamba sasa hivi nani atamzuia Young Africans? We mtazamo wako ukoje kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Unaona nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu mnayo?
Kwa 101% tunayo Salome. Unajua timu tulizocheza 101 imezidi, kwa sababu nakueleza hivyo.
101, yani imezidi.
Leo sisi tumeshacheza na timu ngumu ambazo zinatukabia, zinatukamia, lakini hao hao nyuma mwiko bado wanatakiwa wacheze nazo. Kuna Azam, kuna TRA bado wanawasubiri. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba nyuma mwiko itadondosha alama, tuna uhakika, yani tutamkuta. Alafu nasema kitu kimoja, mimi natafuta alama tatu tu nipishane naye, alama tatu tu.
Alama 5.
Ngwale, unanisikia hapo ndugu yangu? Alama tatu tu mimi nataka nipishane naye ili nikutane naye nimalizane naye yeye mwenyewe huyo huyo.
Malizane dakika za
Yaani unajua Salome, imetokea hayo hayo tuyaache, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna mambo mengi hiyo haitarudia.
msimu uliopita mlishindwa mbele yake, mlitakiwa mshinde. Historia zinajirudia.
Kwa sababu gani? Sasa hivi Salome, niwe mkweli kwamba kweli usajili wa dirisha dogo imelipa sana.
Na unaukubali sana.
Usajili uliofanyika dirisha dogo kweli inatuletea matokeo Na kweli wachezaji wanajituma. Unajua, mimi huwa kila siku naongea kwamba wachezaji wajitume,